Tutakuwa na ujumbe mfupi unasema nguvu ya kusubiri. Nguvu ya kusubiri. Mimi najua Mungu ana jambo la kusema na sisi. Nguvu ya kusubiri. Nani amekusikia neno kusubiri? Nani amekusikia? Umewahi kusikia? Nani amekuambiwa asubiri? Nani ameshawahi kumwambia mtu subiri? Haleluya. Kwa hiyo wote tumeshawahi kukutana hilo neno kwenye maisha yetu, au tumeshawahi kuliishi hilo neno la kusubiri. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Nafikiri nitakapokuwa nafundisha hautapata shida sana, kwa sababu ni kitu ambacho unakifahamu. Sasa miongoni mwa mambo ambayo Mungu ameyatengeneza kama kanuni yake na kanuni ya mfumo wa mtu anayejiita ameokoka au aliyeokolewa na Yesu Kristo ni kanuni. Zipo kanuni nyingi, ila miongoni mwa hiyo kanuni ni kanuni ya kusubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kila Mkristo kadri unavyoendelea kumjua Mungu huwa unafika level ambayo Mungu anaanza kufanya mambo pamoja na wewe kukupitia kanuni ya kusubiri. Hii darasa la watu ambao kidogo wanatakiwa wamekuwa. Nadhani wote tumekuwa hapa. Haleluya. Wote tumekuwa, si ndio? Kadri, nisikize kwa makini, kadri unavyoendelea kukua kiroho na kufanya kazi na Mungu, Mungu huwa anaanza kufanya kazi na watu kwa kutumia kanuni inaitwa kusubiri. Kanuni ya kusubiri ni kanuni inayoweza kueleweka kwa watu ambao wanaelewa wanachokifanya pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto wako ule mdogo unaye pale nyumbani, wakati alipokuwa mdogo halikuwa hajui nini maana ya kusubiri. Anapolia tu unatakiwa umpe anachotaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wamama wanaonyonyesha mtoto akilia, sijajua huwa wanajuaje kama mtoto anataka kunyonya. I don't know. Huwa wanajua mtoto kama anataka kuoga, mimi sijui. Ila huwa wanampa mtoto anachotaka. Huwezi kusema mimi nimejisikia kuchoka bwana, sitaki kunyonyesha saa hizi. Lazima ufanye nini? Nyonyeshe mtoto. Mtoto anapokuwa anakuwa anaanza kujua hela 100 hizi 200, anaanza kujua pipi ni nini. Anapoiona pipi tu anaanza kulilia. Huwezi kumwambia mimi sina hela niache. No. Anataka pipi, wakati huo huo anapaswa kupewa nini? Pipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nimesema kadri unavyokuwa, kanuni hii huwa Mungu anaanza kuitumia kwa watu ambao wanaelewa wanachokifanya. Kadri mtoto wako anavyokuwa mkubwa, unao uwezo wa kumwambia subiri na akasubiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Sasa kwa nini kanuni hii ni muhimu sana? Mungu mwenyewe alipoanza kuumba dunia, alipoanza kuifanya hii dunia unayoiona leo, alitumia kanuni ya kusubiri. Haleluya. Wangapi tunaamini Mungu anaweza mambo yote? Wangapi tunaamini kwamba Mungu hawezi kuzuiliwa na jambo lolote? Tunaamini hivyo eh? Na ili kitu kiitwe Mungu lazima kiwe na uwezo na sifa hizo. Sifa ya kwanza kuweza mambo yote, sifa ya pili kujua mambo yote, sifa ya tatu kuwepo mahali pote kwa wakati mmoja, na sifa ya nne kiwe na uwezo wa kutokuwa na mwanzo wala kuwa na mwisho. Bwana asifiwe sana. Kiwe na uwezo wa kujitengeneza chenyewe. Sijui unanielewa? Si unanielewa mtu wa Mungu? Mungu wetu hana mwanzo wala hana mwisho wala hata kuwa na mwisho. Ndio sifa ya kitu kinachotaka kiitwe Mungu. Kwa kama kuna kitu kinataka kiitwe Mungu kwenye maisha yako na hakina hizo sifa, kinakudanganya. Sasa kama Mungu wetu ana hizo sifa zote na katika hatua zake za kuumba dunia alisubiri, unaweza ukaanza kuimagine jinsi gani kanuni ya kusubiri ni muhimu kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Mungu anaumba dunia hakukuwa na kitabu chochote ambacho Mungu alikuwa anasoma habari za dunia. Wangapi tunakubaliana na mimi mpaka hapo? Hakukuwa na movie yoyote ambayo Mungu aliwahi kuiangalia inayoelezea kitu kinachoitwa dunia. Haleluya. Lakini Mungu alitengeneza kitu unachokiona leo hivi uko nje. Unaona mbingu, unaona milima, unaona bahari, unaona mito, unaona miti, unaona kila kitu unachokiona. Mungu alikitengeneza kutoka ndani yake. Bwana asifiwe sana.
Kwa maana nyingine, kabla Mungu hajaumba dunia, alikuwa anaifahamu dunia kutokea ndani yake. Si unanielewa mtu wa Mungu? Unaelewa mpaka hapo? Ndio maana nasema hivi, Mungu akasema na liwe jua. Liwe nini? Jua. Kama hakuwahi kuona jua, aliwezaje kusema na liwe jua? Manake ndani yake Mungu akati anaumba dunia alikuwa na picha kamili ya dunia. Kwa alichokuwa anafanya, alikuwa anaitoa ile picha iliyoko ndani mwake ili iweze kuwa katika uhalisia. Haleluya. Haleluya mtu wa Mungu. Kwa hiyo kama Mungu alikuwa anaumba kitu kilichoko ndani mwake, katika hali ya kawaida hakuhitaji kuchukua siku 6. Bwana asifiwe sana. Hakuhitaji kuchukua siku ngapi? 6. Kama alisema liwe jua likawa, alisema iwe mchana ikawa, iwe usiku ikawa. Maanake ni kwamba uwezo wa kuiumba dunia kwa siku moja au kwa saa moja au kwa sekunde moja alikuwa nao. Bwana asifiwe sana. Tunakubaliana watu wa Mungu mpaka hapo? Kama alisema liwe jua likawa, maana angeweza kusema tu iwe dunia. Haleluya. Haleluya. Anaweza akasema tu iwe nini? Ikatokea dunia ikawa imekamilika, kila kitu kipo ndani kama unavyoiona. Ila alichofanya akawa anatoa kimoja baada ya kingine. Na jambo la kwanza ambalo Mungu alilifanya, ile Mwanzo sura ya kwanza, siku ya kwanza Mungu aliumba majira. Aliumba majira. Maandiko nasema mstari wa 3 nasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Kwa katika siku moja tu ya kwanza, katika siku moja, jambo la kwanza Mungu ambalo alilifanya kwa mara ya kwanza ni kutengeneza kitu kinachoitwa siku. Haleluya. Haleluya. Unafikiri kwa nini Mungu hakuifanya siku hiyo ya mwisho? Akaumba bahari nini, afu ndio mwisho siku ya sita akasema iwe giza, iwe nuru, ndio iwe siku. Mungu anaelewa kanuni ya kusubiri. Kwa alichokuwa anafanya, alitaka kutengeneza mfumo utakaomuongoza kukaa kwenye hiyo kanuni ya kufanya nini? Ya kusubiri. Ndio maana akaumba majira. Hakuna kitu unachoweza kusubiri kama hakijawekwa ndani ya wakati. Mambo yote yamefungwa ndani ya wakati. Kwa tunaposema usubiri, kwa maana nyingine tunakwambia subiri wakati. Tunaposema subiri jambo fulani, tunamaanisha subiri wakati, kwa sababu wakati ndio umebeba lile jambo. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anaona bahari kwenye akili yake, kwenye moyo wake, anamuona mwanadamu ndani yake, kila kitu alichokuwa anakiona hakutaka kitoe nje kwa haraka. Jambo la kwanza akatengeneza muda utakaomfanya yeye aweze kutengeneza kile anachotaka kutengeneza kwa kutumia kanuni ya kusubiri. Haleluya. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Wangapi wananielewa mpaka hapo? Sijui kama unaelewa mtu wa Mungu. Twende pole pole utanielewa. Tunaelewana eh? Kwa Mungu siku ya kwanza akatengeneza siku, tuseme hivyo. Au tuseme jambo la kwanza aliloumba, aliumba majira, aliumba siku, mchana na nini? Na usiku. Alikuwa na uwezo wa kuanza asubuhi, I don't know kama ni asubuhi au ni nini, wa kusema tu iwe jua hapo hapo, uwe mwanga, iwe giza, iwe bahari, iwe mto, iwe msitu. Jioni akamalizia, akamuumba mwanadamu, akamaliza shughuli, si ndio? Lakini akatengeneza muda ili aweze kusubiri. Haleluya, haleluya. Sasa kama Mungu anayeweza kufanya mambo yote, Mungu anayejua kila kitu, Mungu aliyepo kila mahali, Mungu mwenye uhai wa siku zote, asiye na mwanzo wala asiye na mwisho, asiye na baba wala asiye na mama, kama Mungu mwenye sifa hizo anajua kanuni ya kusubiri na aliwahi kusubiri kwenye maisha yake, wewe ni nani usisubiri? Miongoni mwa uongo ambao shetani amewahi kuwadanganya watu ni kuambia watu kwamba muda unaisha, usisubiri. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni kweli duniani kuna sauti nyingi, Kuna watu wengi wanaoweza kukuambia kwamba unachelewa, wanaoweza kukuambia kwamba unapoteza muda, wanaoweza kukuambia kwamba unazeeka, unakaribia kufa. Anyway, maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Wakorintho kwamba kuishi ni Kristo, kufa ni nini? Ni faida. Manake maisha yako baada ya kumpokea Kristo hauishi tena kwa vipaumbele vyako, unaishi kwa vipaumbele vya Mungu. Na kama unaishi kwa vipaumbele vya Mungu, wewe una hasara gani? Ndio maana Paulo akasema kufa ni faida, kuishi ni nini? Hauna hasara unayoipata ukifa. Sijasema ufe. Nataka nikufundishe, nikutolee hofu ya kuona kama mambo yanakupita. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu mwenye sifa hizo aliamua yeye kutengeneza kanuni ya kusubiri na akaifuata, unafikiri wewe unaweza kutoka kwenye hiyo kanuni? Huwezi kutoka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu alifanya hivyo ili kutengenezea sisi, jambo la kwanza, yeye mwenyewe awe mfano. Awe nini? Mfano. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3. Ngoja nikuonyeshe kwa nini lazima, kwa nini Mungu alitengeneza hii kanuni. Mhubiri sura ya 3. Unajua mstari unaufahamu sana. Sura ya 3 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Tuishie hapo. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna, turudie tena, kwa kila jambo kuna majira yake. Ndio maana Mungu alichofanya, alianza kwanza kuumba majira. Anasema hivi, kila jambo lina majira yake. Kinachotokea, kitu cha kwanza kutengenezwa kati ya majira na jambo, unafikiri ni kipi? Majira. Ndio maana amesema kila jambo lina majira yake. Haleluya. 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 Majira au wakati ndio jambo pekee ambalo haliwezi kuathiriwa na kitu kingine chochote. Bwana asifiwe sana. Kanuni ambayo Mungu ameitengeneza, wakati ndio jambo ambalo haliwezi kuathiriwa na kitu chochote. Wakati huwa unaathiri mambo yote. Bwana asifiwe sana. Ili usiku na mchana utokee, hauhitaji wewe uwepo. Mchana na usiku utatokea hata usipokuwepo. Nielewa mtu wa Mungu? Ili ifike saa 12 jioni, hauhitaji wewe ushirikiano wako. Saa 12 jioni itafika. Bwana asifiwe sana. Ili mwaka 2024 uingie, hatuhitaji sisi tuombe sana mwaka 2024 ufike. Hata sisi tusipokuwepo wote, 2024 itafika. Otherwise iwe mwisho wa dunia. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinaweza kuathiri majira na nyakati. Majira na nyakati huwa vinaathiri mambo. Na ndio maana siku zipo siku zote, miezi ipo siku zote, ila mvua zinategemea. Ndio maana kipindi cha kulima, si ndio? Si ndio? Wakati uko vile vile, siku ziko zile vile vile, miezi iko vile vile, mvua zinategemea mwaka. Mwaka huu mvua imekuwa nyingi, mwaka jana ilikuwa chache, mwaka huu tumevuna sana. Ni nyinyi ndio mnabadilika badilika, ila wakati uko vile vile. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu aliutengeneza wakati ili uweze kuyaongoza mambo yote. Hata mambo unayoyasubiri kwenye maisha yako, mambo unayoyaomba, maombi unayoyaomba, mambo unayotegemea yamefungwa ndani ya wakati. Na ndio maana maandiko yanasema kila jambo lina majira yake na wakati kwa kila kusudi. Maana yake ni kwamba wakati umebeba kusudi fulani. Sasa hapa kuna vitu viwili vya kuelewa. Jambo la kwanza, lazima uelewe kusudi, na jambo la pili lazima uelewe wakati. Unaweza ukaelewa kusudi usielewe wakati likakupita, na unaweza ukaelewa wakati usielewe kusudi yakakupita. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya. Duniani kusubiri, watu wengi wanafikiri ni kuishiwa mbinu. Wanafikiri kusubiri ni kupoteza muda. Wanafikiri kusubiri ni kuchelewa. Kusubiri sio kuchelewa. Kusubiri ni level kubwa ya ufahamu wa kujua unataka nini kwa wakati gani. Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa? Unaelewa mtu wa Mungu? Kusubiri ni level kubwa ya ufahamu wa kujua unataka nini na kwa wakati gani. Kuna mambo kwenye maisha yako Hautakuwa na haraka kwa sababu unajua sio wakati wako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo kwenye maisha yetu hatutakuwa na haraka kuyahitaji, kuyaomba, kuyataka, kuyafanyia kazi, kwa sababu tunajua kwamba sio wakati wake. Na unapoelewa hivyo, maana yake ni kwamba umekubali wakati utakapofika lile jambo litokee. Haleluya. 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 Haleluya, watu wa Mungu. Tangu nimesoma Biblia mwanzo mpaka mwisho, mara zote watu ambao Mungu aliwatumia kwa viwango vikubwa, watu ambao Mungu aliwapa title kubwa zenye utukufu, ni watu ambao aliwapitisha kipindi ambacho lazima wasubiri. Kama kwenye maisha yako utaomba sasa hivi na kutaka mambo yatokee sasa hivi ni sawa, ila utapishana na baadhi ya marupurupu ambayo Mungu anataka kukupa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwani tunasubiri nini? Tunasubiri maombi au tunasubiri majibu ya maombi yetu? Jambo la kwanza huwa tunasubiri majibu ya maombi yetu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunapoomba huwa tunaomba kwa sababu tuna uhitaji. Tunakubaliana na watu wa Mungu mpaka hapo? Tunaomba kwa sababu gani? Tuna uhitaji. Katika maisha kuna mambo ambayo wewe unayahitaji. Bwana asifiwe. Na kuna mambo ambayo Mungu anataka kukupa. Naomba uelewe hivyo. Kuna mambo ambayo wewe unayataka na kuna mambo ambayo Mungu anataka kufanya nini? Kukupa. Sasa nakuuliza swali. Kati ya mambo unayoyahitaji na mambo ambayo Mungu anataka kukupa, wewe unataka yapi? Wewe unataka yapi? Mungu anataka kukupa, si ndio? Ndio maana mara nyingi sana mambo mengi unayoyaomba huwa hayatokei instantly, hayatokei hapo hapo. Sio mabaya na sio vibaya kuwa nayo, ila wakati wa yale mambo huwa unakuwa hujafika. Kuna mambo wakati utakapofika huwa hayaombwi, huwa yanatokea kwa sababu yameamuliwa na muda. Maandiko yanasema kila jambo lina wakati. Wakati unapofika mambo huwa yanatokea. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngoja nikupe mfano mwingine. Mama mjamzito. Kuna story kwa Biblia inasema hivi, mtazaa kwa uchungu, si ndio? Huo uchungu huwa hamtaki hata kuusikia, si ndio? Si ndio? Utajipurukusha, ila ikifika miezi 9, whether you like or not, utaenda wapi? Na uta experience nini? Uchungu. Bwana asifiwe sana. Wakati umeamua, hata kama hutaki, kama kungekuwa na njia nyingine ya kuitafuta ungeitafuta ili usipitie ile maumivu. Ila miezi 9 au wakati umeamua kwamba sasa ni wakati wa huyu mtoto kutoka. Haleluya. Haleluya. Kwa kuna mambo kwenye maisha yako hata ungeomba vipi yanaamuliwa na wakati. Sijasema usiombe, nataka nikutoe kwenye level ya kufosi mambo, uelewe kwamba Mungu wako anafanya kazi kwa majira na nyakati. Kama anafanya kazi kwa majira na nyakati, anza kutembea kwenye majira na nyakati zake, kwamba utafika wakati mambo yangu yatakuwa sawa. Sikutii moyo, nakwambia ukweli. Haleluya. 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 Kuna mambo uliwahi kuomba miaka 7 sasa hivi. Kuna mambo ule kutafuta miaka 20 sasa hivi. Kuna mambo unayatamani hujawahi kuyaona. Ngoja nikuhakikishie, hata ukiacha kuomba, kama ni mapenzi ya Mungu, upo wakati, upo wakati yatakuwa. Haleluya. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, tunasubiri majibu ya maombi yetu. Kama uliwahi kuomba, usisahau kwamba uliwahi kuomba, endelea kusubiri. Bwana asifiwe sana. Usisahau kwamba uliwahi kuomba. Ukisahau kama uliwahi kuomba, maana yake jambo litakapotokea utakuwa uelewi limetokea wapi. Ila kama utakuwa unaendelea kukumbuka kwamba mwaka 2019 niliwahi kumwomba Mungu jambo fulani, litakapotokea utasema Bwana amefanya. Haleluya. Jambo la pili, tunasubiri mapenzi ya Mungu. Maisha yetu tuliyookoka yanaongozwa na kitu kinachoitwa mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni jumla ya mambo yote ambayo Mungu anataka yafanyike kwenye maisha yako. Ndio maana rahisi tu. Jumla ambayo Mungu anataka, anayopenda.
Haleluya. Haleluya. Sasa kama Mkristo kwenye maisha yako inaweza kutokea fursa nzuri kabisa za maana. Yanaweza kutokea mambo yanayopendeza, mambo yanayovutia. Inawezekana ulikuwa unayahitaji, ila kwa sababu sio wakati, inaweza kuwa hatari kwenye maisha yako. Lazima ujifunze kuyasubiri mapenzi ya Mungu yatimie kwenye maisha yako. Mtu anayesubiri mapenzi ya Mungu ni mtu ambaye asiyeshindana na wakati. Wewe huwezi kushindana na wakati. Huwezi. Huwezi. Ndio maana siku zote unavaa saa unapambana na nini? Unapovaa saa sio kwamba unamwambia muda usubiri, ila wewe unajicondition ili ukimbilie wenyewe unavyoenda. Ndio maana kuvaa saa. Ndio maana kuangalia saa. Tunaangalia saa tuone muda uko hapo umeisha, niondoke, si ndio? Ila sio useme oye muda subiri bwana, mimi sijamaliza kazi zangu. No! Wenyewe upo kwenye utaratibu wake na kanuni ambayo Mungu ameweka kwamba wewe unafuata saa ili ukimbizane na muda. Kwa hiyo hata siku moja hautakuja kukimbizana na muda ukaupata. Huwezi kushindana nao. Haleluya. Kama huwezi kushindana nao, usijitese. Maandiko yanasema msijisumbue kwamba mtakula nini, mtavaa nini au itakuwaje, kwa sababu Mungu anajua kuwa mna haja nayo. Anajua, anajua. Anachotaka wewe ukae usubiri mapenzi yake, na mapenzi yake ni mema siku zote. Ndio maana kitabu cha Yeremia anasema ninayajua mawazo ninayowawazia kwamba ni mawazo ya mema, tena ya kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Anayajua. Yaani wewe unapoomba sio kwamba Mungu hajui, unajaribu kumkumbusha ila anajua. Anajua. Bwana asifiwe sana. Mtu anayekaa kwenye mapenzi ya Mungu huwa hashindani na watu. Mtu anayekaa kwenye mapenzi ya Mungu huwa hashindani na yanayotokea. Si unanielewa mtu wa Mungu? Hashindani na yanayotokea. Ngoja nikwambie, kuna mambo huwezi kuyazuia kwenye maisha yako, yatatokea. Yatatokea, huwezi kuyazuia. Haleluya. Ndio maana Paulo anasema hivi, shukuruni Mungu kwa kila jambo, maana hayo ni nini? Mapenzi ya Mungu kwenu katika nani? Kwa nini? Kwa sababu Mungu huwa anafanya kazi kwa wakati na majira. Watu wanaojua kuyaelewa mapenzi ya kuyaelewa majira ya Mungu mara zote huwa wamekaa kwenye mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa jambo la tatu ambalo tunasubiri, huwa tunasubiri wakati sahihi. Nimesema tunasubiri mapenzi, lakini jambo jingine tunasubiri wakati, wakati, wakati sahihi. Kuna mambo ni mazuri, ila yanapofanyika nje ya wakati yanakuwa mabaya. Haleluya. Haleluya. Kuna mambo ni mazuri, yanapofanyika nje ya wakati yanakuwa nini? Mabaya. Kwa mfano Paulo akasema kufa ni nini? Faida, kuishi nini? Ni Kristo. Ukiamua kujiua, hajasema kufa kufaje, hajasema kufa uko umelala ndani, kufa umeona gari, kufa umeumwa. Kufa tu ni faida, si ndio? Ukaamua kama kufa ni faida, kwa nini nachelewa kupata faida? Nipate faida mapema, nijiue. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaona ambacho kinatokea hapo? Ni faida, ila tayari unakuwa umeingia kwenye hasara. Kwa sababu sio nini? Wakati. Wakati ukifika huhitaji kuomba, huhitaji kukemea, toka kifo kinakuja chenyewe tu. Unaenda kwa Baba safi kwa amani. Na sisi tutasema ameupiga mwendo, ame nini? Amepiga vita vizuri vya imani, si ndio? Mwendo ame. Juzi nilikuwa nimehudhuria msiba mmoja, mganga wa kienyeji, watu wameshona t-shirt wameandika amepiga vita vizuri vya imani. Mganga wa kienyeji, I know him, mganga wa kienyeji. Nikasema Mungu. Akasema amepiga vita vizuri vya imani. Mwendo, imani. Mganga wa kienyeji namfahamu. Na hata katika historia yake wameisoma pale. Mganga wa kienyeji. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Wakati huwa unaamua. Kwa hiyo tunasubiri wakati nini? Sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unafikiri kwa nini watu wanashindwa kusubiri? Kuna mambo kwenye maisha yako ushawahi kushindwa kusubiri. Haleluya. Haleluya. Kwa nini huwa tunashindwa kusubiri? Kama Mungu ametengeneza kanuni ya kusubiri kwa namna hiyo, kwa nini huwa tunashindwa kusubiri? Tunashindwa kusubiri kwa sababu Kuwa hatujui kilichoko mbele. Ngoja nikufundishe kanuni moja ya kumwamini Mungu. Nisikilize. Mungu amekutengenezea wewe uwezo wa kuyajua mambo yaliyopita na yaliyopo. Basi mwanadamu ametengenezewa uwezo wa kuyajua mambo yaliyopita na yaliyo. Tena sio yaliyopita huko miaka 2000, miaka 800. No. Yaliyopita wakati wako. Kwa wewe umefundishwa kuyajua mambo uliowahi kuya experience kwenye maisha yako na yaliyopo. Mengine ya nyuma utajulishwa kwa kuambiwa na watu. Ila yanayotokea baada ya sekunde moja mbele hujapewa uwezo wa kuyafahamu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anataka hivi, kama hajawahi kukupa uwezo wewe wa kuyajua yanayotokea baada ya sekunde moja mbele, maana yake anakwambia kwamba mimi ninayeyajua, uje kwangu uniamini mimi ninayeyajua, nitakujulisha na kukufikisha kwa hayo usiyoyajua. Ndio maana anasema kitabu cha Ibrania, mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani. Akisitasita, roho yangu haina furaha. Mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Ni mwenye haki, ila amepewa uwezo wa kutoyajua yaliyoko mbele. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kwa nini anataka uishi kwa imani? Anataka uishi kwa imani ya kumwamini na kumtegemea yeye juu ya mambo usiyoyajua yaliyoko mbele. Kwa kama uyajui, unapaswa kufanya nini sasa? Labda nikuulize, unapaswa kufanya nini? Si kuamini na kusubiri. Kanuni mojawapo ya imani ni kusubiri. Unafahamu hichi kitu? Imani ni sawasawa na kusubiri. Kwa hiyo unashinda kusubiri kwa sababu haujui kilichoko mbele. Watu wengi wanaoingia kwenye mitego ya kuanguka na kumwacha Yesu kwa mambo yanayopita ni kwa sababu walikuwa hawaelewi kwamba hili jambo litatokea au itakuwaje. Walikuwa hawajui. Yaani imetokea fursa ya haraka haraka, unasema hii ndio last, ikipita hii sijui itakuwaje. Sio kweli. Yamewahi kupita mengi kuliko hayo. Sio kweli. Bwana asifiwe sana. Sio nini? Kuna fursa ikitokea hupaswi kusema hii ndio ya mwisho. Nani kakwambia ya mwisho? Wewe kwanza huna uwezo wa kujua mambo yanayotokea baadaye. Hata hiyo wakati inatokea hukujua, ilitokea ukashangaa, ah, kumbe ndio hii. Una uwezo gani wa kuona kwamba hakuna nyingine? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kwenye maisha yako kama kuna mambo yaliwahi kukupita ukasema basi sasa umri wangu umeenda, basi sasa hii ilishashindikana, basi nataka nikwambie kwamba haijashindikana. Kama yule mama ambaye alikuwa ni tasa mwenye miaka 90 aliweza kuzaa mtoto, hakuna jambo linaloweza kukupita. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa kinachokufanya usubiri kwa sababu hujui kitakachotokea. Ndio maana una pressure na mambo yaliyopo sasa hivi. Yaani haya yanakuhangaisha kwa sababu you don't know kwamba itakuwaje. Labda ndio mwisho, sio mwisho. Bwana asifiwe sana. Kinachokusumbua ni hicho kwa sababu hujui kitakachotokea. Sasa watu wanawezaje kujua yatakayotokea? Unawezaje kujua yatakayotokea mbele? Tunayajua yatakayotokea kwa kumwamini yule anayefanya mambo yatokee. Ndio maana nasema wataishi kwa nini? Kwa imani. Wataishi kwa nini? Kwa imani. Imani ni nini? Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyo nini? Onekana. Kwa tunaposema hakika maana yake ni kwamba tunaamini, tunajua yapo. Bayana maana yake ni kwamba tumeyaona. Haleluya. Hakika maana yake ni kwamba tunajua. Si ndio? Unamwambia mtu kwamba una uhakika? Ndio, una uhakika. Una uhakika? Ndio, si ndio? Si unajua maana yake? Wewe ni shahidi wa hilo jambo, si ndio? Bayana maana yake ni kwamba umeliona. Kwa imani huwa tunayaona. Maandiko yanasema Ibrahimu kwa imani alimwamini Mungu anaweza kufanya yale mambo aliyoyaahidi. Alimwamini Mungu. Aliona, tena nasema hivi, aliona ahadi ile kwa mbali. Kwenye kitabu cha Warumi, aliona ahadi kwa nini? Kama aliona ahadi kwa mbali hakuwa na shida. Waliosema huyu ana mtoto aliwaona wao ndio wanahangaika na maisha yake yasiyowahusu. Yeye anajua aliyeahidi kwamba ni mwaminifu. Ndio maana anasema hivi, yeye Ibrahimu alipoiona ile ahadi kwa mbali, akamuhesabu yule aliyeahidi kuwa ni mwaminifu, tena anaweza kufanya yale aliyoahidi.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ngoja nikwambie, watu wote ambao wameamua kukaa kwenye nyakati na mapenzi ya Mungu ni watu ambao huwa wanayaona yaliyoko mbele. Ni watu ambao huwa wanayaona wanayosubiri. Watu wanaoyaona wanayosubiri huwa wanakaa mkao wa kuyapokea wanayoyasubiri. Bwana asifiwe sana. Maandalizi kwamba wewe kama unajiandaa kupokea kitu huwezi kukaa zigizaga, si ndio? Kama unajua kwamba kesho kuna mtu ataniingizia milioni 50 kwenye akaunti yangu, wewe unakaa ovyo ovyo? Kwanza unahakikisha akaunti inapokea hela, si ndio? Iko active, unahakikisha iko active. Haleluya, haleluya. Unahakikisha, unajua kesho saa ngapi? Sasa ikifika saa 5:50 pale unakuwa unaangalia angalia ile imeingia ingia, unafuatilia mambo, ujue uko unajiandaa kupokea kile kitu, na hata inapotokea ushangai, kwa sababu ulikuwa unajua kwamba kesho nitapokea nini? Hela. Watu waliokaa kwenye kusubiri ni watu ambao huwa wanajiandaa. Unajua tunaposema kusubiri huwa hatukai hovyo hovyo. Wote hapa tunamsubiri Yesu arudi. Tunakubaliana? Tunakubaliana? Si ndio? Je, tumekaa zigizaga tu? Ndio maana tunakuja hapa tunaomba, ndio maana tunafunga, tunakuja ibadani, tunaimba, tunahubiri, ndio tunamsubiri hapo. Sasa namsubiri nakaa nyumbani kwenye kochi namsubiri. Tutazeekea kwenye kochi pale. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Watu wanaomsubiri Mungu ni watu wanaojua kwamba Mungu siku zote huwa na majira na nyakati ya kufanya mambo. Mambo huwa hayatokei kwa sababu unataka. Mambo huwa yanatokea kwa sababu wakati wake umefika. Wakati unapofika hakuna kuzuia baraka yako. Wakati unapofika hakuna kuzuia muujiza. Wakati unapofika hakuna kuzuia. Huwa yanatokea yenyewe. Huwa yanatokea yenyewe. Huwa yanatokea yenyewe. Huwa yanatokea. Walipomuua Yesu wakasema shughuli imefanya nini? Imeisha. Haleluya. Haleluya. Yesu unajua kwamba Yesu alikuwa na uwezo wa kupiga makofi wote wale wasimshike. Alikuwa na uwezo wa kupiga makofi wale wote. Kilichomfanya aende pale ni assignment aliyokuwa anaifahamu kwamba mimi nimekuja hapa kuwaokoa wanadamu na dhambi, na njia iliyoteuliwa ya kuokoa watu lazima umwage damu, na umwage damu kwa njia nyingine yoyote. Ya kwenda wapi? Msalabani. Kwenda msalabani kulikuwa na maana, maana maandiko yanasema amelaaniwa mtu angikwe wapi? Msalabani. Kwa Yesu alienda pale msalabani achukue kipengele cha kubeba laana zetu. Haleluya. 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 Kwa hiyo kama Yesu alienda pale msalabani, maana alikuwa anaelewa assignment. Sasa walipomchukua wakaenda wakamzika, wakaweka na jiwe kubwa, wakagonga na muhuri, wakasema imekwisha habari yake. Ili kile Yesu alichokuwa anakisubiri kitokee, ilikuwa ni swala la siku ngapi? Siku ya tatu hawakuja kulitoa jiwe. Hawakuja wao. Walioweka hawakuja kulitoa. Bwana asifiwe sana. Hata wangechukua majeshi yote kuweka pale kwenye kaburini, yule mwamba alikuwa anatoka kama alivyo. Maandiko nasema ikatokea tetemeko, malaika akashuka. Yule mlinzi wa askari alipokuwa pale ni kama amepigwa na shoti. Jiwe likatoka, Yesu akatoka ajiondokea zake. Haleluya. Haleluya. Wakati maandiko nasema hivi, hata ulipotimia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma Kristo. Utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma nani? Unafikiri kwamba Mungu alikuwa hawezi kumtuma Yesu pale pale kwenye bustani Edeni haraka haraka, amefanya dhambi, Yesu njoo kufa hapo watu waokoke? Majira. Bwana asifiwe sana. Usiwe na haraka, huishi kwa ajili yako, huishi kwa ajili yako, huishi kwa ajili yako. Kinachokufanya uwe na haraka na mambo ni kwa sababu unaishi kwa ajili yako. Wewe huishi kwa ajili yako, unaishi kwa ajili ya Mungu. Na kama unaishi kwa ajili ya Mungu, Mungu anayeongoza majira yupo kufanya mambo ambayo unayahitaji. Na kwa sababu anafanya kwa ajili yako, maana yake hafanyi kwa ajili yako tu, anafanya kwa ajili yake, kwa ajili ya utukufu wako, kwa sababu wewe na hayo mambo unayotaka vyote ni vya kwake. Haleluya, haleluya. Kuna mtu mmoja anaitwa Daudi. Daudi alipakwa mafuta mara tatu ya kuwa mfalme. Alipakwa mafuta na Samueli akiwa mtoto mdogo ili awe mfalme. Lakini wakati anapakwa mafuta ya kuwa mfalme, kwenye kiti cha ufalme kulikuwa na mtu tayari ambaye nini? Ni mfalme. Na hakuna namna ambayo Mungu alimwambia utakuwaje mfalme. Alipakwa mafuta akaachwa. Unafikiri wewe ungefanyaje? Kama wewe ndio umepakwa mafuta uwe mfalme, ungefanyaje? Ungetengeneza ka kikundi fulani ka waasi kwenda kumpindua ule mfalme, si ndio? Nataka nikapindue kwa sababu mimi tayari ni mfalme. Nishawekwa mafuta. Na yule alikuwa nabii wa Mungu, alikuwa maigizo yale. Nabii Samueli katumwa na Mungu, tena Mungu akamwambia, mimi siangalii kama unavyoangalia, naangalia mioyo.
Weka mafuta kwa kijana, kijana akaendelea kushughulika katika kuchunga kondoo na nini, akaendelea na maisha ya kawaida azifu kwamba sio mfalme. Kwa watu walikuwa wanamuona Daudi kama mchunga kondoo, lakini Mungu anamuona Daudi kama mfalme. Ulipofika wakati Sauli aling'oka kwenye kiti cha mfalme, akakaa Daudi. Haleluya. Haleluya. Kwa ule wakati wote ambao Daudi alikuwa anaendelea kuchunga kondoo, anaendelea kuishi kule porini, anaendelea kufanya shughuli zake, ule ni wakati ambao Mungu alikuwa anaendelea kutengeneza tabia ya Daudi ili anapokuja kukaa kwenye kiti cha ufalme awe mfalme anayejua kwa nini yuko pale na kusudi la Mungu kumweka pale. Watu wanaojua nyakati ni watu ambao wanajua kusudi. Naona maandiko yanasema kila kusudi lina nini? Lina wakati wake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Warumi sura ya 12. Nimesema leo sihubiri sana. Warumi sura ya 12. Warumi sura ya 12 mstari wa 12. 12 12. Maandiko yanasema, kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu. Maandiko yanazungumza kusubiri, lakini kabla ya kusubiri anazungumza kitu kinachoitwa tumaini. Tumaini. Kitakachotufanya tuende mbinguni kwa sababu tuna tumaini hilo. Sio, unanielewa mtu wa Mungu? Tuna tumaini hilo. Unajua duniani kama utaanza kupeleka ajenda ya kwenda mbinguni, watu watakuona umepitwa na wakati na umechoka, maisha yamekupiga, watakuona hivi. Kwa sababu gani? Kule watu wanayatazama mambo kama yalivyo. Lakini sisi hatuendi mbinguni kwa sababu tumefika mlangoni pa mbinguni. Tunaenda mbinguni kwa tumaini tulilonalo kwamba siku moja Yesu atakuja kutuchukua. Amesema dalili gani zinaonyesha kwamba unajua Yesu hajasema tu kwamba itatokea tu from nowhere. Kuna dalili kasha, utaona hiki na hiki ujue mwisho wao nini umefanya nini? Umekaribia. Kwa hiyo sisi tunavyoendelea tunaendelea kusoma majira na nyakati kwamba oh, hapa sasa Yesu na hapa sasa. Na tunaendelea kuona, tunaendelea, hajasema tu siku haya, hajasema tarehe. Ila ishara zote ambazo Yesu za kuja kwake amezitaja na zingine zipo sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kinachotufanya tuendelee mbele kwenye wokovu wetu ni kwa sababu tunalo tumaini kwamba siku moja tutamuona Bwana. Ndicho kinachofanya tuendelee mbele. Haleluya. Tunaendelea kusubiri. Tunaendelea kusubiri. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa nini tunasubiri? Au niseme mambo gani ya muhimu ambayo huwa tunayasubiri? Kuna mambo mawili tu katika yale yote ambayo nimeongea mwanzoni yanaongozwa na mambo haya mawili. Jambo la kwanza, huwa tunasubiri wakati sahihi. Nimesema hivi, nyakati zote huwa zina mambo mengi, ila mambo mahususi huwa yametengenezewa wakati mahususi. Bwana asifiwe sana. Mambo maalum huwa yametengenezewa wakati maalum. Lazima ujifunze kuusubiri wakati sahihi wa jambo maalum ili iweze kutokea. Kwa hiyo huwa tunasubiri wakati sahihi. Jambo la pili, huwa tunasubiri jambo sahihi. Bwana asifiwe sana. Huwa tunasubiri jambo sahihi. Haleluya. Kwa kwenye maisha yako jifunze kusubiri mambo haya mawili, wakati na jambo. Kuna mambo kwenye maisha yako yanapotokea yanakuwa ni mazuri ila sio sahihi. Haleluya. Haleluya. Na kuna wakati huwa unatokea ni wakati ila sio sahihi. Jambo ni sahihi ila wakati sio nini? Sahihi. Lazima vitu viende sambamba. Lazima ufanye jambo sahihi kwa wakati nini? Sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Watu wengi wameshindwa kusubiri kwa sababu ya external influence, kwa sababu ya sauti zingine za nje, kwa sababu ya mitazamo mingine ya nje, kwa sababu ya maoni ya watu, kwa sababu ya fikra za watu. Kuna mambo kwenye maisha yako uliwahi kuyakosea, sio kwa sababu hukuwa na ufahamu wa kufanya, ni kwamba kuna mtu alikwambia kwamba huko unakoelekea unakosea, njoo huko. Haleluya, haleluya. Na kwa sababu hukuwa unajua majira na nyakati ile jambo ukakosea.
Kwa hiyo mambo ya msingi ambayo tunayasubiri kwenye maisha yetu, tunasubiri wakati, tunasubiri jambo. Lazima kwenye maisha yako ujifunze kufanya mambo sahihi wakati sahihi, kufanya mambo sahihi wakati sahihi, kufanya mambo sahihi wakati sahihi. Hakuna mtu anayefanya mambo kwa mfumo huu akapata hasara, hayupo. Sio kila mwenye mtaji atakiwa afungue biashara. Umeelewa mtu wa Mungu? Umeelewa mtu wa Mungu? Sio kila mwenye upako lazima afungue kanisa. Haleluya. Haleluya. Sio kila mhubiri lazima awe mchungaji. Bwana asifiwe sana. Umeelewa mtu wa Mungu? Umenielewa? Sio kwa sababu siku hizi biashara ya vitenge inaenda sana lazima wewe ufanye. Unanielewa mtu wa Mungu? Watu wanaoishi kwa kusikiliza Mungu anasema kwenye maisha hawafanyi kila kitu. Huwa wanafanya jambo sahihi na wakati nini? Sahihi. Watu wanaofanya jambo sahihi wakati sahihi huwa wana place button sahihi. Na button huwa inaleta matokeo sahihi. Hakuna matokeo mabaya yanayokuja baada ya jambo sahihi kufanyika wakati sahihi. Haleluya. Haleluya. Kwa kama una huduma, una wito ndani yako, lazima usubiri wakati sahihi. Ni kweli Mungu amekuita. Kama asubuhi tumejifunza, ngoja nikwambie, tumejifunza kwa habari ya Paulo, si ndio? Kwamba maandiko yanasema Paulo Mungu alimchagua tangu mwanzo. Ila ulifika wakati Mungu akasema sasa huu ndio wakati. Kina Barnaba na nani yule? Barnaba na nani wale ambao waliwekwa kwa ajili ya kazi maalum, si ndio? Maandiko yanasema Mungu Roho Mtakatifu akasema mnitengee Barnaba na Sauli kama sikosei, si ndio? Kwa kazi nilio waitia. Maana yake ni kwamba ile kazi walishaitiwa. Ndio maana nasema nilio waitia, kwa kazi walio ila wakati huo hawakuwa wanaifahamu, hawakuwa wanaifanya. Ulipofika wakati hakuna aliyewazuia. Hakuna aliyewaambia nyinyi hamjaitwa hivyo. Ngoja nikwambie, sasa hivi kuna watu wanakugonga gonga kwa sababu wakati hujafika. Kuna watu wameweka bega mbele yako kwa sababu wakati hujafika. Ukifika wakati, watu wote watapisha njia kwa sababu ni wakati wako wewe wa kuwa hivyo ulivyo ambavyo Mungu anataka uwe. Kama una rafiki yako ambaye Mungu amemuita kuja kuwa rais wa nchi, sasa hivi unaweza kumfanya chochote, si ndio? Ukamtania wewe nawe, hey. Siku ameapishwa kuwa rais tu, unamwangalia kwa mbali, hata huwezi kumsogelea. Hata kama anapenda, yani anapenda kuwa karibu na wewe, rafiki yako kabisa toka nitoke, yani yule nini yule best friend, si ndio? Yule lakini ikifika huo wakati utamuona kule, kwa sababu mpaka ufike kule. Hapa katikati hapa hapapitiki kwanza kimsingi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakati huo unaamua kwamba watu wote waliowahi kukuzuia, waliowahi kukutenga, waliowahi kufanya chochote hawatakuwa na nafasi tena, kwa sababu wakati ndio umefika. Wakati ndio umefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ulipofika wakati wa wana Israeli kutoka Misri, ulipofika wakati, ulipofika nini? Unaelewa kilichotokea Misri kule? Haleluya. Farao alipigwa kipigo kikubwa sana kwa sababu ya nini? Ya wakati. Na hakuamini kwamba hawa watu nilikuwa nakaa nao siku zote miaka 400 ndio hawa. Unajua alishazoea kuwatumikisha, kujenga yale mapiramidi, kufanya nini, fyatua matofali, katesa kawapiga. Ulipofika wakati, maandiko yanasema Mungu akakumbuka agano alilofanya na Ibrahim baba. Akakumbuka agano. Akakumbuka nini? Yaani wale watu hata kama wangeamua kuzila, si hatuendi. Ila Mungu asema mnaondoka. Alisema hivi, nitawatoa hapa kuwapeleka Misri, nitarudisha tena. Si ndio? Ule wakati uliamua kila kitu. Kwa Mungu akalipoangalia wakati, akatengeneza mfumo, tafuta Musa wa kuwatoa huyu hapa. Si ndio? Ndio tunaondoka. Tunaondokaje? Akaanza kuchekecha pale kwa Farao. Kachekecha siku ya kwanza, akapiga mapigo si chura, si nini nini. Mwisho wa siku akaachia pigo la mwisho. Wazaliwa wote wa nini? Wa kwanza pia wote wakalala chini, akasema nimeinua mikono nimeshindwa. Wakaenda. Walivyoenda Mungu akasema, ah, God nimewaacha. Ngoja niondoke. Walivyoondoka tu, maandiko yanasema Mungu akaufanya moyo wa Farao uwe nini? Mgumu, ili akamuonyesha show kwenye bahari ya Shamu. Sasa akajichanganya kwa wafuasi, kilichomkuta. Haleluya. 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 Maandiko yanasema kwenye bahari ya Shamu hivi, wale watu walipoanza kulia, wakalia wakalia, wakasema Musa, umetoa kule Misri, umetuleta hapa ili kufa hapa jangwani. Wakalia. Musa akasema jamani, ngoja niende kwa Mungu. Mungu akasema hivi, kwa nini mnalilia Musa? Kwa nini mnalilia? Waambie watu wanyamaze nini?
Kwa sababu hawa Misri mnaowaona hamtawaona. Hakusema chukueni bunduki hata kupigana, akasema nyie tulieni. Mnaowaona, yani kwa maana nyingine waangalieni kwa mara ya mwisho, kwa sababu baada ya hapa hamtawaona tena. Haleluya. Haleluya. Kilichotokea ile bahari ya Shamu ilipogawanyika, oh, wana Israeli wakapita. Wakapita, yani hawaamini kama tunapita kwenye nini au inakuwaje. Wakavuka mwisho, wakaanza kuangalia, wakaona wale watu wameingia na wenyewe wanakuja. Musa akasema huu ndio wakati ambao wana wa Misri hamtawaona nini? Aliponyosha tu fimbo namna hii, bahari karudi ikafukia wote. Historia yao. Unajua ile sio, unaweza ukafikiri ni movie kama unavyo, ile sio movie kama zinazotengenezwa. Ile ni kweli. Mpaka leo ukienda watakuonyesha pale Misri, bahari ya Shamu ilipogawanyika ni hapa. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Wakati uliamua kwamba hawa watu sasa imetosha kukaa huku. Maandiko yanasema Danieli kwa kuvisoma vitabu alijua kwamba muda wao kawa mishoni Babeli umekwisha, akaingia kuomba. Alipoomba tu wakaondoka mishoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati, haleluya, kwa kwenye huduma yako, kwenye wito wako, hata kama kuna, unajua kuna watu wanaweza sikuelewe sasa hivi. Ngoja nikwambie, kuna watu wanaweza sikuelewe sasa hivi. Kuna mwimbaji mmoja alikuwa anatoa ushuhuda, alienda mahali fulani kuimba. Yupo Tanzania mwimbaji. Alipoenda kuimba, hakwenda, yani alienda kwenye event. Sasa naye akasema jamani, naombeni kuimba. Wakampa mic. Kama mic, mchungaji akasema, ah, leta hiyo mic. Huyu ni nani amleta hapa? Shusha chini. Shusha, Mungu akashuka nini? Chini. Anasema kwenye maisha yake ya huduma ile ilikuwa experience ngumu sana. Unajua kuna watu wewe ufahamiki sana, ila kuna watu wanakufahamu. Si unaelewa eh? Kuna watu wanaipenda huduma yako. Ni kweli bado uko chini, ila kuna watu wanaipenda walikuwepo pale. Akajisikia kufadhaika sana. Leo hii ukitaka kumuita kwenye huduma, aje kufanya huduma, kuna mtu wa kuwasiliana naye, meneja wake, sijui nani, nini. Huyo mtu ambaye ulimshusha chini. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati ukifika mambo huwa yanakuwa, nimesema. Watu waliokukimbia huwa wanakuja. Watu waliokukataa huwa wanakukubali bila kuongea chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujifunze kusubiri. Kwa hiyo watakwambia wewe hujui kuimba. Shukuru Mungu. Ni kweli unasubiri, utafika tu wakati. Huwa watakuwa wimbo wako wanaurudisha tena, wanautumia, unalipiti. Yaani unapo play sio kuna sehemu ya kulipita. Sasa hivi unasema hujui kuimba, kuna wakati wimbo wako watakuwa wanaulipiti siku siku kucha wanausikiliza. Wakati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Baraka za Mungu lazima tusubiri. Baraka za Mungu unazoziomba, unazozitamani. Kuna mambo ushe kumuomba Mungu kama baraka kwenye maisha yako, si ndio? Lazima usubiri. Lazima usubiri. Bwana asifiwe sana. Ngoja nikufundishe kanuni moja. Mungu yuko very sensitive sana kwenye baraka anazowapa watu. Sawa eh? Yuko makini sana kwenye kukupa baraka wewe kuliko unavyofikiria. Kwa nini? Kwa sababu baraka ni sehemu au ni portion yake yeye alionayo kwa ajili yako. Kwa anapotaka kukupa huwa hakupi kwa sababu unataka, anakupa kwa sababu anataka kukutumia wewe pamoja na hiyo baraka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anapotoa baraka huwa katika Biblia yote Mungu hajawahi kutoa baraka ziende hewani tu mtu aende kujinufaisha. Baraka zote ambazo Mungu huwa anatoa, anatoa kwa sababu anakusudi na huyo mtu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Baraka zote ambazo Mungu anatoa, huwa anatoa kwa sababu anakusudi na huyo mtu, anataka kumtumia yeye pamoja na kile alichompa. Ndio maana nimekuambia siku moja hapa kwamba Mungu bora asikupe chochote ila akupate wewe. Unaelewa mtu wa Mungu? Umenielewa eh? Kuna mambo Mungu hawezi kukupa, sio kwa sababu ana roho mbaya anataka kukuchukia. No, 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 no. Kwa sababu anajua siku nitakayompa huyu jamaa hiki kitu itakuwa nimempoteza yeye na kitu changu nilichompa kimepotea. Sasa ili visipotee vyote, wewe anakuacha hivyo hivyo, uendelee kuja kanisani, mtumikie Mungu kwa upendo, uendelee kumpenda Mungu hivyo hivyo, na baraka yake anabaki nayo mwenyewe. Sasa ili Mungu aachilie, anakupitisha kipindi cha kusubiri kuona kwamba kama wewe unaweza ukabeba anachotaka kukupa. Bwana asifiwe sana.
Asubuhi tumesoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 8 kwamba Mungu kabla hajawaingiza wana wa Israeli Kanaani aliwaambia hivi, jihadharini sana moyo wenu usije ukainuka, kwa sababu mimi anasema hivi, pale ambapo utakapojenga nyumba yako nzuri na kukaa ndani yake, utakapolima mashamba yako ukavuna vizuri, mifugo yako itakapoongezeka, fedha na dhahabu zitakapoongezeka, kila kitu chako kitakapoongezeka, utakapowanda, utakapotanuka, utakapokuwa na kila kitu, jihadhari moyo wako usije ukamsahau nani? Mungu. Kwa Mungu, kitendo cha kuwatoa wana wa Israeli kutoka Misri mpaka Kanaani ilikuwa ni safari fupi sana, fupi sana, sio miaka 40. Ila kwa nini aliwapitisha pale? Aliwapitisha pale ili maandiko yanasema ili awajaribu. Ili afanye nini? Awajaribu. Na miongoni mwa majaribu magumu kwetu sisi wanadamu ni jaribu la kusubiri. Unajua kusubiri ni jaribu. Watu hawafikiri kwamba majaribu ni kutenda dhambi tu. Hata kusubiri ni jaribu. Yaani unaona kabisa fursa ile pale, unasubiri tu. Ngoja nikwambie, wangapi wamesoma shule za boarding? Shule za boarding kuna wakati wa chakula. Unafahamu wakati wa chakula? Wakati wa chakula mnapanga mstari. Wewe una njaa sana, una njaa kidogo, kama ni wa mwisho utakao ukae wapi? Mwisho. Kwa pale hawaangalii usoni kwamba huyu ana njaa sana jamani, labda hawezi uwe una kibali cha kwamba unaumwa. Ila kama katika mfumo wa kawaida, kaa kwenye mstari. Kama mstari umekwama sehemu, mnatulia. Mboga imeisha, unaenda kupata jikoni, unatulia tu mpaka ufikiwe. Ukifika ule wakati hakuna mtu mwingine yeyote anayeruhusiwa kuja mbele yako. Umeelewa mtu wa Mungu? Ukifika wakati wako wa kuchukua chakula pale kwenye dirisha la chakula, hakuna mtu mwingine anayeruhusiwa kuja mbele yako. Ndio maana Bwana Mwaitega aliimba akasema maisha ni foleni, tunafanyaje? Tunasogea, usipate shida, usipate shida. Usipate shida mtu wa Mungu. Usipate shida yale mambo unayoyaomba siku zote, usipate shida, kuna wakati tokea. Lakini Mungu anataka usubiri kwa tumaini, usubiri kwa tumaini kwamba Baba, mimi niko mahali hapa na kusubiri, na kusubiri. Watu wote ambao wamekutana na Mungu ni watu ambao walisubiri. Waliowahi kuwa na haraka wote waliishia njiani. Wote waliishia njiani. Haleluya. Haleluya. Kama unataka kuoa, kuolewa, subiri. Utafika tu wakati. Utafika tu, hakuna mtu atakaye kushangaa wala atakaye kuuliza, utafika wakati. Kama unataka kufanya nini, utafika tu wakati. Kama wewe subiri, wakati ukifika, kila mtu atakushangilia, atasema kweli hakika huu ni wakati. Kila mtu atakusapoti, kila mtu atakuombea, kila mtu atakupongeza, kila mtu atakuwa upande wako. Ukifika wakati, kila mtu atakuwa upande wako. Jifunze kusubiri. Wanadamu wasiookoka wanaitwa wahenga. Unawafahamu wahenga? Wahenga tunafahamu sisi ni watu wa zamani, si ndio? Wasiookoka, wapagani walisema hivi, haraka haraka haina nini? Wale watu hawakuwa wanaongea wakiwa wamejaa Roho Mtakatifu. Walikuwa wanaongea katika akili ya kibinadamu tu kwamba watu wote wenye haraka ya mambo huwa hawatoboi. Wanajua. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Watu wote wenye haraka huwa hawafiki mwisho. Wenye haraka huwa hawafiki kwenye kusudi la Mungu. Wenye haraka huwa wanaishia njiani. Ila watu wanaosubiri huwa wanatengeneza uwezo ndani mwao wa kufika kule ambako Mungu anataka. Ndio maana Yesu alizaliwa kama mwanadamu akiwa na uungu ndani mwake, alikaa miaka 30 hajafanya chochote, anaendelea shughuli zake, analanda mbao, anaona wanadamu wanafanya dhambi, lakini amewaangalia tu. Ilipofika miaka 30 akaanza kazi ya kuhubiri Injili. Angalia miujiza iliyotokea. Yesu akamfufua Lazaro, Yesu akaponya viwete, Yesu akaponya vilema, Yesu akafanya kila kitu ndani ya miaka mingapi? Mitatu. Alisubiri miaka 30. Unaelewa mtu wa Mungu? Umeona kanuni ya kusubiri? Kanuni ya kusubiri inaongeza uwezo wako, inaongeza efficiency kwenye kile unachokwenda kukifanya. Kwa sababu wakati unasubiri ni wakati ambao tumesema hivi, tunasubiri kwa tumaini, tukikiona kile tunachokisubiri kwa mbali, si ndio watu wa Mungu? Tunapokiona maana ni kwamba tunakijua tunasubiri nini. Tunapojua tunasubiri nini, tunapokea maarifa ya kukitumia kile ambacho tunakisubiri wakati tunasubiri. Kwa unaposubiri, unasubiri ukiwa unajifunza. Ukiwa unajifunza kwamba Mungu ameniita, maybe nimeitwa kuwa nabii. Nikiwa nabii natakiwa niweje? Ni wakati wa kumwomba Mungu, ni wakati kila kitu, ni wakati wa kujiandaa, kwa sababu najua utafika wakati jambo litatokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba usimame.